Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi hiki kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, inshallah leo tena ni kwa mara nyingine na kuletea faida iliyokubwa sana katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ama kabla sijakuletea faida hii nzuri kabisa, naomba usikilize, pengine itakuwa inakufaa hata na wewe. Lakini nipende kukwambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu upande wa kuliani mwa simu yako, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo malizie ibonyeze mara moja. Nini maana yake? Ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli hii, na mambo mazuri yatakapotoka, basi wewe na mimi tunakuwa ni watu wa kwanza kuwahi kufikiwa na taarifa zinazoendelea. Akhwani, ndugu zangu, ama leo naelezea ilaji fuqudani hasatu shammi wa tadhawuqu, tiba, na kuja kufundisha tiba ya matatizo ya kukosa hisia ya hisia ya kupumua au kunusa na hisia ya kula au kuonja. Yani mtu anakula chakula lakini anakuwa hapati ile ladha ya chakula. Mtu anakuwa anapumua lakini hapati ile reha yake au hisia ya reha, ya harufu ya ile hewa anayoivuta. Kwa hiyo tunasema mushkil wa amrad al-anfi. Kwanza tunaanza na mashakil wa amrad al-anfi. Kwanza matatizo na maradhi ya pua. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mimi tena narudia kwa mara nyingine, naenda tena kumnukuu mwanachuoni wetu huyu Ahmad Abdu Audi, fadilatu doktor huyu ambaye ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyat Al-Jamia. Inshallah na mimi namnukuu leo hii kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Naanza kwa kusema, kutambulisha kwanza tatizo lenyewe. Anasema yataaradu al-insanu lifuqdani ahadu has mithlu hasati shammi wa tadhawuqu allatani tu'tabirani muhimmatani jidda fi hayati al-insan. Mwanachuoni anasema yanatokea matatizo mengi kwa mwanadamu. Miongoni mwa matatizo ni fuqudani ahadu hawasi, kukosa moja ya hisia miongoni mwa hisia tano zinazopatikana kwa mwanadamu. Mithlu hasatu shammi, mfano hisia ya kunusa. Mtu anaweza akawa hapati ile hisia ya kunusa na kupambanua hii ni reha, harufu mbaya au hii ni harufu nzuri. Yani hata mtu ukijipulizia perfume zile, basi hata upite mbele yake wala yeye hahisi kwamba kuna harufu nzuri imepita. Hata mtu apite na jasho jasho zinanuka, wala yeye hahisi kwamba kuna mtu kapita ana jasho inanuka. Hiyo inakuwa ni tatizo. Lakini watadhawuq ambayo na lakini pia kuna tatizo la kuonja, yani ile ladha, kuhisi ladha ya chakula. Anasema haya mambo mawili ni mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni mambo mawili katika maisha ya mwanadamu ambayo yakikosekana pia yanaweza yakaleta tatizo kubwa. Anasema waqad yakunu hadha fuqudani muaqqata au daima. Tatizo hili, haya mawili ya onjo, kupata ladha, kuhisi ladha au kunusa, inaweza likawa ni tatizo la muda mchache au likawa ni tatizo la muda mrefu, inategemea na tu na mtu. Waqad yuani shakhsi min adami istimta'i birrawaihi jamil. Mara nyingine wapo watu ambao wanaweza kuwa wanakosa kabisa kupata reha iliyokuwa nzuri, harufu nzuri akawa haipati, au istimta'i bitadhawuq, ama kukosa ile hali ya kupata ile onjo ya chakula, yani ile ladha ya chakula. Hata ana dhalika yu'thiruna ala shihia fayudhafa, kwamba anasema mpaka inapelekea hali mtu anakosa hata ile hamu ya kula, yani hata ile chakula anachokula hahisi ladha, anaona kama anakula makapi fulani tu. Hiyo ni jambo inamtia hata udhaifu. Kwa hiyo anasema yumkinu an yusabe ash-shakhs bi'ad-darari min adami shammi ar-rawaih allati tusabbib al-akhtar. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea mtu Kwa mtu ambaye hana hisia ya kupata reha, inaweza ikampelekea hata kuwa anaweza kuwa ananusa vitu vingine ambavyo si vizuri, ambavyo vikaja kumletea madhara. Sema mithl wujudi alhariq, mathalani kupatikana kwa moto, labda kwa kuna kitu kinaungua, akawa hahisi kwamba kuna harufu tofauti humndani, mwisho wake akajikuta ameingia kwenye balaa. Au wujudu mawadi sam, au kuwa na mawadi zozote yale ya sumu ambayo inaweza ikawa inazagaa hewa yenye harufu ya hewa ya sumu, akashindwa kuitambua. Mathalani majumba yetu wapo watu ambao wanapiga zile dawa za mbu zile. Sasa anaweza akapiga dawa ya mbu nyumba nzima, na ukatoka pengine ukarudishia milango ukasubiria nje kwa dakika kadhaa, lakini wakati huo akatokea mwenzio ambaye yeye ana tatizo la kutopata harufu, pengine akapitia mlango mwingine, wewe usijue kwamba kuna mwenzako kaingia ndani. Kwa akaingia ndani akawa anavuta tu ile harufu ya sumu ile pasina hata yeye mwenyewe kujua, na hatimaye akaja kupata madhara yaliyokuwa ni makubwa. Kwa hiyo mwanachuoni anasema wayaudu dhalika ila asbabi matnua, ni jambo ambalo linalowasumbua baadhi ya watu wengi sana. Yajibu maarifata, inatakiwa kulitambua jambo hili, limaarifati ilaji fuqdani hasati shammi wa tadhawuq bil a'shabi, kwa kutambua maarifa yaliokuwa mazuri ya kuweza kutibia tatizo hili la kunusa na tatizo la ladha ya chakula katika kinywa cha mwanadamu kwa kutumia mimea ya kisuna kwa mujibu wa wanachuoni wetu hawa ambao wamebobea sana katika tiba za kisunna, ambapo na mimi pia nimeweza kuwanukuu kama jinsi wao walivyoleta katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyya Al-Jamia. Mwanachuoni Fadilatu Dr. Ahmad Audi Ad-Da'iyatu wal-Fikr Al-Islami ameeleza katika hali za namna hiyo. Kwa katika dawa ambazo alizozielekeza na mimi nimeshazitumia mara kwa mara kwa kuwapa ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na hali hiyo, zimewasaidia, na leo hii nakuletea moja kwa moja dawa yake maalumu ambayo tayari imekwisha andaliwa, inaitwa Shamu. Inaitwa Shamu. Dawa hii ni nzuri sana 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 kwa mtu ambaye hana hisia ya harufu, yani ile pumzi anavyoivuta haimpi unyambulisho wa kutambua kwamba hapa kuna harufu mbaya au hapa kuna harufu nzuri. Au yule mtu ambaye anayekula chakula lakini pia anakuwa hajui kwamba hiki chakula ni kitamu au sio kitamu, kina chumvi au hakina chumvi. Basi kwa kutumia dawa hii ambayo nimeileta kwako wewe kwa bei ndogo sana ya kusaidiana kwa mujibu wa dini yetu, basi inshallah nitakusaidia kwa dawa hii kwa gharama ndogo sana, na itaenda kuondosha matatizo hayo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iko kama katika hali za namna hiyo za kuweza kutibia tatizo hiyo. Kwa hiyo wanasema kwa kutumia vimeavyo ardhini tutaweza kuondokana na tatizo hilo. Watakhallus min hadhihi aldhahira, amma sabab arraisiyya huwa khulali fi al-a'sab al-anfi alwasilat ila ad-dimagh. Na hiyo zipo sababu nyingi sana zinazopelekea hali za namna hiyo. Ni yale ile mtu anaponusa ule upepo ambao ndani yake kuna mawasiliano moja kwa moja yanaenda kwenye ubongo, ambapo ubongo unatoa maelekezo kwamba hii ni harufu nzuri au ni harufu mbaya, au hata kama ni chakula unachokila pia kinaelezeka katika kinapambanuliwa katika hali ya namna hiyo. Lakini mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Audi fadilatu doktor huyu anaendelea kuelezea katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat al-Islamiyah al-Jamia, anaeleza kwa mapana, anasema asbabu fuqudani hasati shammi. Zipi sababu zinazompelekea mtu anakosa kunusa harufu nzuri, yani asijue hii ni harufu nzuri au ni mbaya? Ni zipi sababu zinazopelekea hali ya namna hiyo? Mwanachuoni huyu akasema baadhi al-ashkhas yuladuna biduni hasati shammi, kwamba wapo watu ambao wenyewe automatically yao wameumbwa na Mwenyezi Mungu toka katika matumbo ya mama yao wakiwa hawana ile hisia ya kunusa. Wapo watu namna hiyo. Lakini anasema Tatizo lingine, dalili nyingine au sababu nyingine tunasema isabati bi ba'd al-amrad mithl amrad jihazi tanafusiya kanazalati al-bardi warashhi shadidi wal-influenza. Mwanachuoni huyu naye akaendelea kusema kwamba ama sababu nyingine ya kumfanya mtu kukosa ile upambanuzi wa hewa chafu au hewa nzuri kwa kutumia pua yake, basi zipo sababu, moja yake ni maradhi, amrad mithl amrad jihaz tanafusi, au akasema kama vile system nzima ya upumuaji ikiwa imekwenda kombo. Kwa hiyo mtu huyu inaweza ikamfanya asiwe anajua hii ni harufu nzuri au ni harufu mbaya. Anasema nayo hiyo system inaweza ikaharibika kwa sababu kanazalati albard, kama vile kupatwa na baridi kali. Yani mtu anapopatwa na baridi kali inampelekea akashindwa kupambanua harufu, yani ile system ikapoteza dira. Lakini pia warashaha shadid, ama kupata yale mafua yale machanga yale ambayo ukiyapenga inatoka kama vijivumbi vumbi. Lakini pia wal influenza, lakini pia mtu akawa na influenza allergy, akawa na allergy fulani ikamletea matatizo ya namna hiyo ya kukosa ile kupambanua reha nzuri na reha mbaya. Lakini sababu nyingine anasema inda taarrudhu li ba'd al-mubidat al-hashariya wal mawad as-sammi. Lakini wakati mwingine inaweza ikatokelezea kwa watu kupatwa na tatizo hilo kwa kuwa na mambo ya tuseme sumu iliyosheheni katika mwili wa mwanadamu, nayo inaweza ikawa katika hali za namna hiyo ikamletea shida. Lakini pia mwanachuoni akasema tanawulu ba'd al-adwiyati mithl adwiyati al-qalbi wa ba'd al-adwiyati al-iltihabat. Mwanachuoni akasema pia sababu nyingine inapelekea hali hiyo ni matumizi ya dawa nyingi sana za moyo. Matumizi ya dawa nyingi sana za moyo inaweza ikampelekea mtu ikaja ikakata ile system ya upumuaji, hisia ya unusaji wa kutambua hii ni harufu nzuri, hii ni harufu mbaya. Akasema baadhi adwiyati iltihabati, kama vile dawa za kuzuia maumivu, ya kuondosha maumivu na kadhalika. Hizo mwisho wa siku zinakuja kuleta pia harufu kuwa hainyambuliki katika pua ya mtu. Na ndio maana nasema nikarudia kwamba na mimi nimekusanya dawa hii inaitwa Shamu. Hii inaitwa Shamu, ni kwa ajili ya wale ambao wenye matatizo ya kukosa kupata harufu nzuri au harufu mbaya, yani kupambanua, na wale wenye kukosa ladha ya chakula au ladha ya kitu anachokila. Lakini pia mwanachuoni akaendelea mbele zaidi akasema, ama sababu nyingine inayopelekea mtu kukosa ladha ya chakula au hisia ya kupumua ya harufu, anasema taqaddumu fil umr wa halati zuhaimar allati yasibu kibar sanni, kwamba ni tatizo la umri pia. Umri wakati mwingine unapokuwa mkubwa, nayo inapelekea system ya upumuaji kukosa kutengeneza ile hisia ya kwamba hii ni harufu nzuri au harufu mbaya au onjo ya chakula. Lakini pia sababu nyingine tunasema ziadati fi tadkhini, kwa wale wenye wavutaji wa sigara pia nayo inapelekea hali ya namna hiyo, wanakosa kabisa ile harufu nzuri au harufu mbaya au ladha ya chakula. Lakini pia tatizo lingine, sababu nyingine inayopelekea hali ya namna hiyo, tunasema fi halati ta'arrudu ash-shakhsi li'ilaji bil ashi'ati al-kimiyaiyya, ni ile hali ya mtu kuwa anatumia sana, anapenda kujitibia sana maradhi yake kwa kutumia ashi'ati al-kimiyaiyya, yani mionzi ya umeme au mionzi yenye kuleta kemikali ndani ya mwili wake, nayo hiyo inaweza ikapelekea mtu kukosa ladha ya chakula, hisia ya ladha ya chakula, au kukosa hisia ya harufu nzuri au harufu mbaya katika pua zake. Lakini pia sababu nyingine mwanachuoni anasema ijra'i ilmiyati jarahiyya fi ra'si au amrad ar-ra'si mithl at-tashaqquq. Mwanachuoni anasema pia zipo sababu nyingine zinazopelekea mtu kukosa Ladha ya chakula au harufu nzuri au mbaya, kwamba ni ijrai ilmia jrahia fi rasi, ni mtu kupata majeraha au kupasuliwa majeraha ya kichwani na kufanyiwa operation za aina mbalimbali, operation za kichwa. Kitendo hicho nacho kinaweza kumpelekea mtu kukosa ladha ya chakula au kukosa ladha ya kupumua au yani ladha hisia ya kupata harufu nzuri au harufu mbaya. Lakini pia kitu kingine kinachopelekea sababu hiyo, anasema mashakil fi juyubil anfia, kupata tatizo katika juyubi hizi. Juyubi ni huku ndani zinazozibaziba kama wanaita nini sijui vigaga sijui vitu gani katika mapua yake, inaweza ikapelekea mtu kukosa hisia ya hewa anayoivuta kwamba ni nzuri au ni mbaya. Ikhwani, ndugu zangu, na mimi tena narudia tena, nimekuletea dawa hii inaitwa Shamu. Ni dawa ya kisunna, dawa ambayo inaenda kiimani zaidi, ambapo mimi na wewe tumtangulize Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutuponyesha matatizo hayo ya kutokupata ladha ya chakula au kutokupata kuhisi hewa nzuri au hewa mbaya. Lakini pia zipo dalili zingine zinazopelekea fukudani hasati shammi wa tadhawuq. Nasema fukudani hasatu shammi juz'iyya wa kulia. Zipo dalili zingine zinazopelekea ni kuna juzuia na kulia, yani jumla jumla na baadhi. Lakini pia suubatu tamyizi arrawaihi wadhafi hasa. Lakini pia ni kukosa dalili za kujitambua kwamba wewe una tatizo hilo, ni kukosa kupata kupambanua reha nzuri au reha mbaya. Ukijiona tu hivyo, basi jue wewe una tatizo hilo. Au ukijiona kwamba wewe kinywa chako au ulimi wako unashindwa kutambua ladha nzuri ya chakula au ladha mbaya ya chakula, hujui kupambanua, basi jijue wewe una tatizo hilo, na dawa hii itaweza kwenda kukusaidia kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama nikwambie tu vitu ambavyo nilivyoweza kuvitumia katika dawa hii. Ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa habbatul khuru'i, punje za khuru'i. Hizi hapa nazo nimeziweka hapa, nimekuonyeshea kabisa ili hata kama nao utaenda kuzitafuta huko inshallah. Lakini pia nikakuwekea qarfat, nayo iko hapa ambayo imetumika ndani ya dawa yetu hii. Lakini pia nikakuwekea habbat zaitun, mbegu za zaitun nazo nikaziweka hapo. Lakini pia nikakuwekea jauzul hindi ambayo iko hapa, jauzul hindi ambayo nayo imetumika, iko ndani ya dawa hii, kitu kinachoitwa jauzul hindi hii hapa. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa al-laimun nayo iko hapa, na kitu kinachoitwa pia zatar pia imo ndani ya dawa hii. Sasa dawa hii unaenda kuitumiaje? Unaenda kuitumia kwa namna gani? Biidhnillahi tabaraka wa taala, utaitumia dawa hii kwa matatizo ya kukosa hewa nzuri au kutokupambanua hewa nzuri au hewa mbaya, au kwa yule aliyekosa ladha. Utatumia kijiko kimoja katika dawa hii cha dawa hii katika maji ya glasi moja, maji ya uvuguvugu, utatumia kutwa mara tatu dawa hii kama utaipata, na kama utaenda kutengeneza huko basi utaipata kwa utaratibu kama huo, kwa uwezo wake subhanahu wa subhana inshallah. Lakini pia kuna dua zake pia zimeweza kusomewa kama jinsi kaida yangu pia ninapoandaa dawa basi naandaa na dua yake kama jinsi zilivyoelekezwa na wana wazuoni, ambao mwanachuoni huyu ameeleza dawa yake ni utasema maneno haya au Qur'ani au aya hizi zinazopatikana katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ambazo na mimi nimesomea kwenye dawa hiyo ili kwenda kutia nguvu yake la ilaha illallah, kwa sababu ni vizuri sana unapompa mtu dawa na ikaonyesha ile matokeo yake. Mimi huwa nafurahi sana. Kwa najitahidi kutengeneza dawa ambayo moyo, akili vinajua sambamba na ilmu ya kwamba hii imekamilika.
Ibakie tu shani yake Mwenyezi Mungu basi. Na hata hivyo, licha ya hivyo, bado naifanyia dua maombi ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu amfanyie kheri kama jinsi alivyotufundisha mwanachuoni huyu. Sasa ukurasa wa 280 ngapi, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema, mwanachuoni huyu amekusanya aya hizi kwamba aya hii zinatumika kusomea, ambayo ni Suratul Luqmani aya ya 30. Utasema maneno haya ya Mwenyezi Mungu kusemea kwenye dawa yako hiyo. Utasema dhalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Kisha utaleta aya nyingine inapatikana katika Suratu Fatir aya ya 18. Allah anasema ya ayuhan nasu antum fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Hiyo ni Suratu Fatir aya ya 15. Ama aya ya 17 ya katika Suratu Fatir inasema wama dhalika ala Allahi biaziz. Aya hizi unasomea katika dawa hizo utakazoenda kuzikusanya. La umeshindwa, basi njoo upate dawa ambayo imeshaandaliwa moja kwa moja kwa utaalamu na ufundi uliokuwa ni mzuri na kisomo kilichokaa kikatulia vizuri na mawazo na akili na ukweli na yakini vikiwa viko hapo katika maombi hayo. Lakini pia nipende kusema kwamba dawa hii si tu Muislamu, hata Mkristu anaweza akaitumia. Ni dawa ambayo haina ubaguzi kusema kwamba paka wa dini fulani. Mgonjwa ni mgonjwa tu, anaweza akatumia na ikampa manufaa yaliyokuwa makubwa kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia dua ambayo tuliyosomea hapa ni dua hii ambayo inasema Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya mughayyirul hali minal hali ila al hali ij'alni waj'ali badani wajildi fi khairi hal. Allahumma jburni wajma'i basharati wa akhrij ad-da'i min jasadi. Allahumma anta al-awwalu bila ibtida' wal akhiru bila intiha. Laka al-asma'ul husna was-sifatul ulya. Tajiru man istajaraka wa tahfidhu man lajaa ilayka wa tughni man tawakkala alayka wa turshidu man ata'aka wa tu'izzu man i'tazza bika wa tu'minu al-khaifu wa tansuru al-mazlum fa'abdil jarhi shifa فأبدل شفاء جرح الشفاء والعافية إنك على كل شيء قدير. Kisha kuna majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, unasema Bismillahir Rashid, Bismillahil Muqsit, Bismillahil Mufarrij, Bismillahir Rafi', Bismillahil Halim, Bismillahil Hakim, Bismillahil Hasib. Yote hii utaratibu huu tunafanya kupitia dawa hizi kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Inshallah nawe katumie hivyo na utaona nguvu yake Subhana kwa majina yake ambayo yeye amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni, lakini pia kwa aya zake tukufu ndani ya Qur'ani. Inshallah dawa hii inaitwa Shamu, itakutibia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na itakuondoshea matatizo yote ya pua, matatizo yote ya kunusa, kukosa kupata hisia ya kunusa, matatizo yote ya kukosa ladha ya chakula na kadhalika, na inapatikana kwa gharama ndogo sana kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi nikwambia kwamba kabla sijakuaga ya kwamba hapo chini katika video yako upande wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja na alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja.
Hiyo inakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii na kuendelea kuyapata mambo mazuri na faida nyingi zaidi katika chaneli yetu hii, na wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa nzuri kila inapotoka ikiwa ni mpya. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kukwambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.